Yo, what's up 255 Bongo Tanzania, karibu sana katika channel yako penda ya Elly Media. Kazi yetu waga ni ile ile kusogezea taarifa ambazo zinazidi kufanya vizuri, na leo tumekuja na bonge la mtanangi au tunasema derby Tanzania derby ya wasanii kutoka Bongo hapa hapa 255 kwa jina la mtu mzima Harmonize au wengine wanapenda kumuita Jeshi Konde Boy Mjeshi, kwa jina la Rajabu Abdul versus mtu mzima anapenda kumuita Diamond Simba Platnumz, yani Simba kutoka mbuga Ninga Tandale, wengine anapenda kumuita we zombi haujui. Lakini taarifa ni kwamba mtu mzima Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, ambako juzi tulikuwa tunaongelea kwamba Harmonize ameiponda ile ngoma ya tuseme KOMASAVA Remix ya mtu mzima Diamond Platnumz akiwa na Chirei, Harry Harrison pamoja na mtu mzima kutoka USA kule, kwa maana Jason Derulo, mtu ambaye anazidi kutisha au kufanya vyema katika muziki wa kimataifa. Lakini ni tumeona kwamba mtu mzima Harmonize aliwaponda katika ile. Sasa taarifa zimemfikia au zimefika kwa mwenye mrengwa au tuseme mwenye taarifa ambazo zimemfikia, na yeye ameamua kumjibu mtu mzima Harmonize leo, ameamua kumjibu na nitakwambia amemjibu nini, na tutabonga mbili tatu au kupiga story ukiwa na mimi. Wewe kama na mtazamaji wetu popote ulipo, weka chonjo ujiandae ili nikujulishe kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amemjibu nini Harmonize baada ya kumkashifu kupitia ile nyimbo kwamba amewaponda au wameabananga, lakini kupitia ile nyimbo ya KOMASAVA Remix, kwa maana KOMASAVA Remix, japo wengine walikuwa wanasema kwamba mtu mzima Jason Derulo anasema KOMASAVA ni haja yao, lakini anyway, lakini ni tutajua sasa hapa baada ya yeye kumtupia kwamba wameabananga kwamba au wamevuruga hii nyimbo ni bora ya, kwa maana kwamba mwanzo Harmonize alikuwa amesema kwamba I mean remix ya KOMASAVA yani wameharibu sana, ni bora ya ile nyimbo ambayo ilikuwa ya mwanzo ambayo mlitengeneza, kwa maana kwamba lakini kwa hii remix yani umeforce tu kuwa na msanii mzito kwa maana ya Jason Derulo. Lakini na mtu mzima Diamond Platnumz amemjibu Harmonize baada ya kusikia kashfa zake na kusikia maneno yake, lakini ambapo amemjibu kwamba ni sawa tu, lakini kupitia mtandao wa kijamii ambako ameandika kwamba ni sawa tu, ila nikwambie bana bro kwamba we pambana sana na wewe utafute remix ambayo utaiharibu ili uweze kutrend kama mimi nilivyo trend hasa katika mitandao ya kijamii kimataifa, yani kwenda viral sana. Huo ni ujumbe mfupi ambao ameutuma mtu mzima Diamond Platnumz, ambaye amemtumia mtu ambaye alikuwa amezidi kuiponda au mtu yeyote ambaye amezidi kuponda, kwa maana kwamba yeye ameandika kwamba hii ni kwenda kwa watu, mtu yeyote ambaye anazidi kuponda KOMASAVA Remix kwamba haijatisha kinoma noma, lakini kwamba ametia kwamba amepokea shukrani za kuipongeza KOMASAVA Official yenyewe, yani KOMASAVA ngoma ya mtu mzima Kari Harrison pamoja na Chirei pamoja na Diamond Platnumz, ambako amewapongeza, lakini kwa maana amekubali pongezi la remix, ameona baada ya kusema kwamba ameabananga amemjibu hivyo, ila bana nisijue nini hapo kinaenda kutokea baada ya mtu mzima Harmonize akataposikia kwamba ni nini kinazidi kutokea au mtanange huu kwamba amemjibu hivi ni Diamond. Tuangalie Harmonize ataenda kurudisha nini kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Bana, tumeona kwamba kazi ambayo kwa ameifanya kwa yani mwanzo tuliona kwamba kazi ambayo ameifanya ni nzuri, lakini na kazi ambayo inazidi kuwa nzuri sana umeona, lakini ni maneno ambayo mtu mzima Harmonize aliyatoa, sasa hayakumpendeza, itakuwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, ndio maana kaamua sasa kusema kwamba kumjibu kikashfu namna hiyo. Sasa akitupiana maneno, huenda sasa tutazame kwamba tuwe tayari kushuhudia sasa ule mtanange wa mwanzo wa mnamo 2021 kama alivyo ile bifu ambayo ilikuwa imepamba moto, umeona, mara akatumiana nyimbo za unisumbui wapo na nini, umeona.
Mambo mbalimbali au vibaya, umeona nyimbo mbalimbali ambazo zilikuwa zinazidi kutumiana ujumbe wa hapa na pale bana, na huenda tutegemea hali kama hiyo baada ya mtu mzima Harmonize comment katika wimbo huo bana. Nisijue bana kama wasanii wengine wamelisikia hili jambo bana au kulifanyia kazi bana. Mimi nitaendelea kujulisha kama wameisikia, mimi nitakuzidi kukuambia, japo comments kwani nyingi kupitia mitandao ya kijamii kwamba tuangalie sasa nani mbabe kati ya Harmonize na mtu mzima Diamond Platnumz, japo tunajua ukweli, japo sasa tunaenda kuthibitisha kwa maana hiyo. Haya, asante sana kwa kutuma ujumbe wako. Lakini mwingine akasema hem, tupambane tuone basi, tuangalie ni wapi tunaelekea. Mwingine akasema kwamba haya ni maoni ya hapa na pale, ila ninachojua ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ni yuko juu sana kuliko na Harmonize. Lakini mwingine akasema kwamba ninachojua kwamba ni ngoma iwe ngoma ya Komasava Remix au Komasava yenyewe, zote zimekiri au zimefanya vizuri sana kulingana na we Harmonize bana. Mwingine kasema kwamba Harmonize umezingua, ila nisijue sasa hapo, yeye anamwambia Harmonize anamwambia. Lakini mwingine kasema haya bana, ni kila la heri katika mtanange wenu wa Tanzanian Derby ya Harmonize versus Diamond Platnumz. Lakini mwingine kasema kwamba mimi siwezi sidhani kama Diamond Platnumz anaweza akapambana na watoto wadogo, kwa maana yeye ni ashakuwa level za kupambana na kina Jason Derulo pamoja na Chris Brown. Hayo ni maoni machache ambayo yalikuwa yanazidi kupelekwa mitandaoni bana, au sio? Lakini kwa taarifa kamili tutazidi kujulishana bana, nitakujulisha kwa taarifa ambazo zitazidi kuendelea ni kipi ambacho mtu mzima Harmonize amerudisha kwa Diamond Platnumz baada ya kuambiwa hivyo, nisijue au atakaa kimya. Na wewe ni kuachie nafasi ya kwamba na uzidi kutia comment zako kupitia YouTube channel yetu ambako tutaiweka au kuirusha hewani katika session zinazofuata au session hii ambayo utaiweka hewani na kuisoma na kuisikiliza bana. Usisite kutuma maombi yako, I mean maoni yako kwa maana ya comments, pia kushare video zetu za YouTube channel yetu ya Elly Media, umeona, pamoja na kutia like zako au kulike katika video zetu, pamoja na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ya Elly Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu bana. Mimi sina la ziada, ni post data Aliwatani ambaye nilikuwa nazidisha au nawakilisha vyema kutoka hapa Elly Media ofisini. Ni sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.